Ulichomwambia Jumapili iliyopita?
Ndio baba.
Yeah, sawa. Okay. Alikwambia kuwa nilimuuliza mume wako yuko wapi?
Ndio.
Okay, kwa hiyo amekuita.
Ndio baba.
Okay, simama. Mbona unaketi? Iko sababu nimekuita kwa sababu kinabii kuna vitu nilimwangalia huyu mke wako nikaviona moja kwa moja. Alikuwa amekaa maeneo yale. Kwa hiyo nilivyomwangalia tu nikakuona moja kwa moja na nikataka uje kwa sababu kwanza, namba moja, unabii sasa. Natoa unabii. Namba moja, ndoa yenu sio kwamba haipo, ipo. Tatizo wewe umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako ili kuifanya iwepo. Na waona tu ni kama mmekaa zaidi ya miaka 5, mmeishi zaidi ya miaka 5. Ni kweli?
Ndio baba. Ni kweli baba.
Ndoa ipo katika ulimwengu wa roho, ndoa yenu ipo, lakini wewe umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Sio mara moja wala mbili wala tatu umenusurika kuuliwa.
Ni kweli baba.
Yaani naona katika ulimwengu wa roho watu wanakupiga karibia kufa.
Ni kweli.
Naona ukijihusisha na wizi na kuiba vitu.
Ni kweli baba.
Kwa hiyo hapa uko chini ya nabii, uko chini ya nabii mkuu, ina maana uko chini ya mamlaka kuu. Ina maana polisi wamekutafuta hawajaweza kukupata.
Ni kweli.
Lakini umejisalimisha chini yangu wakati huu na nimetambua.
Asante baba.
Kwa hiyo ni jukumu lako sasa, baada ya kuwa nimesema haya, hivyo ndio vitu vilisababisha usiweze kusimama kwenye nafasi yako kama mwanaume.
Ndio baba.
Ndio vitu ambavyo vimesababisha usisimame kwenye nafasi yako kama mwanaume. Na kuna watu ambao mlikuwa mnashirikiana nao, wengine wameshauawa, wamekufa. Sasa mimi nataka nikwambie hivi, una uamuzi wa kuamua mbele yangu.
Ndio baba.
Ukiacha hiyo kazi unayofanya ya wizi, unaweza ukatunza familia yako. Mungu atafungua mlango. Kwa tamko nitakalotamka, Mungu atakufungulia mlango.
Amina baba.
Na ninaongea leo kwa hali nilionayo dakika hii, usipoacha hivi tunavyoondoka ndo tumeagana duniani.
Ndio baba.
Yaani kwa maneno mengine, utaenda utauliwa na mke wako atabaki mjane, ataolewa na mtu mwingine. Haya yote nimekuwekea mbele yako, chagua njia. Na mimi ni prophet, mimi sifanyi mambo ya kubembeleza mtu. Kama ndio ndio, kama hakuna hakuna, nikikasirika nimekasirika, nikifurahi nimefurahi.
Kuanzia leo naacha baba.
Kumbuka, hujaniahidi mimi. Kama unamwahidi Mungu kwa sababu amenitumia, jua unamwahidi Mungu. Umenielewa?
Ndio baba.
Kama unamwahidi Mungu utakuwa salama kwa sababu Mungu atafungua milango.
Ndio baba.
Lakini kama unaongea kwa sababu umefika mbele ya nabii mkuu unaongea, ina maana hujamaanisha, ina maana haya yote unayoongea hayatakuwa. Kwa kama umemaanisha, mimi nataka nikubarikie kuanzia leo.
Amina baba.
Nipe mikono yako hii yote miwili bana hivi. Kuanzia tarehe ya leo ninakutoa katika shimo la uharibifu. Kuanzia tarehe ya leo
Asante baba.
na kuondoa kwenye shimo la mauti.
Asante baba.
Kuanzia tarehe ya leo natamka usimame kwenye nafasi yako.
Asante baba.
Nimekufungua kutokea leo.
Asante baba.
Mnaweza kurudi. Nataka huyu asimame, huyu hapa. Neno moja nawaambieni, kuna kitu ambacho kinafuatilia kumiliki katika ulimwengu wa roho. Nataka kukitoesha kuanzia hapa. Huu mkono huu weka hapa tumboni. Kuanzia tarehe ya leo hautateseka tena, na mambo yako binafsi yote yamerekebishwa. Uko huru.
Uko huru kabisa. Uko huru, tembea. Uko huru kabisa. Umefunguka. Umefunguka.
Lord Jesus.
Yes.
Asante Yesu.
Huru kabisa.
Asante Baba. Nashukuru. Nimeteseka sana miaka mitatu.
Na umefunguka kuanzia leo.
Asante.
Amen.
Asante.
Ndugu, simama. Simama. Huyu ndugu Mungu ananionyesha katika ulimwengu wa roho alikuwa anatembea katika kazi zake, akakanyaga kama mahali pakatumbukia chini mpaka pakamfikia mpaka kwenye kiuno. Kwa hiyo amekwama hapo, hawezi kupiga hatua, hata shughuli zake zote zimekwama hapo, hawezi kwenda mbele tena. Namvuta kutoka kwenye lile shimo, namtoa hapo, namtamkia kuwa huru kuanzia tarehe ya leo. Pokea nguvu ya Mungu kuanzia tarehe ya leo. Narudisha kila kitu kilichopotea. Free. Free. Now huyu kuna mawindo ambayo yanakufuata kukuwinda kila dakika. Yanataka kuchukua mtoto aliyoko tumboni. Yanataka kuchukua mtoto aliyoko tumboni. Yanataka kuchukua mtoto aliyeko tumboni. Kuanzia sasa natoesha yale mawindo yote. Free. Na natamka kuwa hii mimba itakuwa na utajifungua vizuri. Na nakutamkia uponyaji wa mwili wote kuanzia hapo, wote kabisa, wote, wote kabisa, wote. Hakuna kuteseka tena. Nyanyueni tena polepole kuanzia tarehe ya leo. Mwili wako, nipe huu mkono mmoja. Mwili wako, mwili wako umefunguka. Shwari kuu. Free. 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 Kuna kesi gani pale? Mlete hapo. Nataka tu nimtamkie jambo la kumtoa. Kuna mganga wa kienyeji ambaye alikuwa anataka kumuoa huyu. Kuna mganga wa kienyeji namuona anataka kumuoa huyu hapa, huyu hapa. Anaweza hata yeye mwenyewe kusema, huyu hapa. Anaweza kusema. Huyu mganga anamfuatilia kila siku kwenye ndoto. Anaota analala naye kwenye ndoto. Mganga wa kienyeji amemtupia majini. Ha? Amemtupia majini mganga wa kienyeji. Majini haya hapa nayaona. Unaona? Hapa. Angalia. Umeona? Angalia. Umeona? Angalia. Angalia. Umeona? Anamfuata. Anamfuata, anamfuata muda wote. Mnyanyueni. We mganga wa kienyeji, chukua vitu vyako kwa heri. Toka. Mnyanyueni. Nipe mikono yako miwili. Niangalie. Mwache hapo kwanza kwa dakika chache. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Mnyanyueni yule mara moja. Nimekufungua tarehe ya leo. Kuanzia sasa umepona, umefunguka kabisa. Maisha yako yameanza upya kuanzia leo. Na ile kazi, kuna vitu ulikuwa ukifanya, kuanzia tarehe ya leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Mungu amekubadilishia maisha. Maisha yale ulikuwa unafanya nayo yamekuchosha. Kuanzia leo umebadilika kabisa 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 kabisa. Nimekufungua.
Nimekubariki. Basi unaweza kwenda. Unaweza kwenda.